Aden Duale, waziri mteule wa mazingira na misitu, ametetea hatua yake ya kutuma kikosi cha wanajeshi wa KDF kupoza makali ya waandamanaji wanaopinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 mbele ya kamati ya bunge ya kupiga msasa mawaziri waliopendekezwa na Rais William Ruto chini ya spika wa bunge la kitaifa.
Aliyekuwa waziri wa ulinzi Aden Duale ametetea hatua ya wizara ya ulinzi kutumia kikosi cha wanajeshi kusaidia kutuliza hali wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Duale amesisitiza kuwa chochote alichokifanya ni kulingana na katiba ya Kenya.
I did not deploy KDF. The framers of the Constitution put Article 241, 3B and 3C in the Constitution for peace, public order, public safety, where the police are overwhelmed. Article 241, 3B kicks in the function of the Minister for Defense.
Duale alionekana kuwa na wakati mgumu kujibu maswali ya ufisadi wakati usajili wa makurutu wa KDF chini ya uongozi wake.
All of us together, the citizens themselves, the anti-corruption agencies, all of us together, we must face on.
Aidha, Duale ameahidi kupambana na wanyakuzi wa ardhi iliyotengewa idara ya misitu.
If this house approves me, in the first 30 days, working with the Minister for Lands and other government agencies, a number of titles, including and belonging to big people in government, some of them members of parliament, will be revoked.
Aden aliyekuwa kiongozi wa wengi katika bunge la taifa chini ya katiba ya mwaka wa 2010 amesisitiza haja ya kushirikisha jamii ili kufanikisha kampeni ya Rais William Ruto ya kupanda miti bilioni 15, jitihada za kufanikisha asilimia 30 ya miti nchini Kenya kufikia mwaka wa 2033. Ndung'u Pauline, Runinga ya KU.